Tulikuwa na mradi wa ukarabati wa jengo la KUWASA. Mpaka sasa hivi mradi huu umefikia asilimia 98. Gharama ya mradi ilikuwa ni shilingi milioni 200 ambazo zilikuwa ni ombi maalum kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Nje ya bajeti aliweza kusikia kilio cha wana Kigoma, kilio cha wafanyakazi na kuweza kutupatia fedha kwa ajili ya ukarabati jengo la ofisi na mandhari yote kwa ujumla. KUWASA safi! Aweso safi! Kazi zilizofanyika ni kuezua paa na kuweka paa jipya, kuongeza vyumba vya ofisi, ukarabati na ujenzi wa vyoo vipya. Hili ni jengo la mwanzo kabisa lililokuwepo, picha zinaonyesha kama mnavyojionea. Jengo lilikuwa limechoka, lilikuwa likivuja sana, na hii ilipelekea hata morali ya wafanyakazi kushuka.
Kiukweli kabisa, jamani, mimi ni mkandarasi, nafanya kazi za barabara, nafanya kazi za majengo, najua. Kwa mtu mwingine ambaye si mzalendo wa nchi yake kabisa, wakati waziri unamuomba ukarabati wa hili jengo, tulikuwa wote, na akaahidi kutoa shilingi milioni 200. Kwa mtu ambaye sio mzalendo, hata ninyi kwa macho mnaona hili jengo angesema milioni 600, na akisema 600 hakuna anayebisha. Jamani, si treni. Endelea kuwa mzalendo kabisa, endelea kuwa mzalendo. Na mimi nasema inawezekana fedha hazitoshi, omba hela, wala hakuna aibu. Na naamini waziri mwenye dhamana husika atasikiliza, na akija kuona value for money ataikuta uko vizuri. Kwa Kiingereza tunasema ueleza chane, kwa Kilatini very nice.